The future is now.
Ukiniambia nitaje couple ambazo naziona zitadumu kwa muda mrefu, basi kwenye list yangu sitaacha kuitaja couple ya Gigi Money na huyu jamaa ambaye ni Mnigeria, Huncho. Kwa nini nasema hivyo? Hii ni kwa sababu kwamba tumeshashuhudia mara kadhaa. Mara ya kwanza by the way waligombana wakafika kwenye stage ambayo Gigi alituaminisha kwamba yeye na jamaa basi tena, unaona kutokana na kwamba jamaa alimdharau mama yake na vitu vingine, lakini mwisho wa siku wakaja kurejea tena kwenye mahusiano na maisha yakaendelea, mapenzi tele, au vipi? Sasa Jumamosi ya wiki hii iliyomalizika, unakumbuka kile kilichotokea pale Mlimani City siku ya tarehe 18 mwezi huu wa 7 kwenye event ya mashow ya Zuchu. Walipigana Gigi na mpenzi wake, na ugomvi ambao umetrend sana social media, kila mtu akiongea lake. Kuna wengine ambao wamefika kwenye stage mbaya ya kwenda kumharibia mpaka Gigi Money kwenye account ya brand ambayo anaifanyia kazi kama balozi. And of course unafahamu kwamba Gigi ana maadui vile vile, mbali na kuwa kuna watu ambao wanampenda, so hata maadui nao matukio kama haya yanavyotokea wanayatumia vizuri kwa ajili ya kuendelea kumharibia zaidi. Sasa Jumapili hii aliweka posti kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo inamuonesha akiwa na official Nai, alafu akaandika tu, jana kabla ya mabalaa ya pombe nilikuwa diva, mara ghafla nikawa shiva na maisha yanaendelea, mashiva wawili, picha ya pamoja. So anachokimaanisha hapa ni kwamba kilichotokea kile ilikuwa ni ulevi tu wa pombe, lakini ndio hivyo, baada ya pombe kuisha sasa hivi amekuja kujitambua na kuona kwamba alichokifanya kikuwa sahihi, maisha yanabidi yaendelee. Sasa leo ameweka posti nyingine kwenye akaunti yake ya Instagram, na hii sasa inamuonesha akiwa na huyu mpenzi wake Huncho. Ameandika tu, end of the day thanks to you, akawatagi hao ambao wamehusika hapo kuwavalisha suti na vingine. Alafu akaendelea hapa chini, thanks cause we get nice looking for Zuchu day, God bless you and your work neighbor. Alafu hapa chini akamalizia kwa kuandika, mwehu wangu alipendeza kabla ya mashetani ya kwao kumpanda na mimi ya kwetu kunipanda. So hiki ambacho anakiandika hapa akisema kwamba mwehu wake mashetani alipanda, anamaanisha huyu jamaa Mnigeria. Ndio maana kwenye picha hapo wanaonekana wakiwa pamoja, lakini baada ya haya yote maisha yanaendelea kama kawaida. So ni utofauti ambao ulitokea kwa muda mfupi uliopelekea wao kuweza kupigana mbele ya watu na vitu vingine, lakini mwisho wa siku wamesameheana na maisha yanaendelea kama kawaida. That's why mwanzoni nikasema ukiniambia nitaje couple ambazo naziona zitadumu kwa muda mrefu, basi kwenye list yangu sitoacha kuiweka couple ya Gigi Money na Huncho. Sijui kitatokea nini ambacho kitawagombanisha, kwa sababu wao wenyewe wanaonekana ni watu ambao hawajali, especially Gigi Money anaishi maisha yake, ni mtu ambaye hajali pengine watu watasema nini ama jamii itamchukuliaje. As long as anafurahia kile anachokifanya basi atakifanya tu, na ndio maana yeye hajali. Mbali na kipindi kile alivyogombana, akasema kabisa hawezi kumsamehe mtu ambaye anamtusi mama yake, na jamaa alifanya hilo kosa lakini bado akasamehewa. Juzi wamepigana Mlimani City, bado amesamehewa. So unafikiri nini ambacho kinaweza kuwagombanisha? Ninachokiona hapa ni mapenzi ambayo yapo kati ya Gigi Money na huyu jamaa mpenzi wake. Anyway, hongera kwao, wanasema love is in the air, ndio kitu ambacho kinaendelea kuoneshwa baina yao. Uona mtazamo gani? Una nini cha kumwambia Gigi Money baada ya kuweza kuweka wazi kuwa haya yote ilikuwa tu ni upepo, maisha yanaendelea na wao mapenzi bado yapo kama kawaida? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.